Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza anza fundisho letu kuhusu msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi. Tuangalie msamaha ulitokea wapi na ulitupata aje na unapokeaje huo msamaha, na nani aliutoa ule msamaha. Okay, kama vile neno linavyosema kwa Mungu mwenyewe ndiye aliyetupenda akatuchagua kuwa wake, na ndipo hapo msamaha ukapatikana. So msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi ni Mungu mwenyewe aliutoa, au ni Mungu mwenyewe ametukirimia msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi ni Mungu mwenyewe au ni kazi ya Mungu mwenyewe kwetu. Haleluya. So msamaha wa dhambi ni pendo la Mungu kwetu. Msamaha wa dhambi ni pendo la Mungu kwetu. Ni namna ambayo Mungu aliudhihirisha upendo wake kwetu. Ni namna ambayo Mungu aliudhihirisha upendo wetu kwa maisha yetu au kwa maisha ya mwanadamu. Msamaha wa Mungu ni namna ambayo Mungu aliudhihirisha upendo wake kwetu. Na hivyo msamaha wa dhambi unahubiriwa. Msamaha wa dhambi unahubiriwa. Injili ya Yesu Kristo ndiyo inatupa huo msamaha, au ndiyo inayotuhakikishia huo msamaha. Injili ya Yesu Kristo ndiyo inayotupa uthabiti wa ule msamaha ambao Mungu ameutoa kwetu. Hakuna mahali pengine popote tunapoweza kujiona au kuona ule msamaha isipokuwa ni kupitia katika Injili ya Yesu Kristo. Hapo ndipo tunapoweza kuona ule msamaha. Hilo neno ndio linalotuthibitisha kuona ule msamaha. Msamaha wa dhambi ni matokeo ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, na ni kwake tunahesabiwa haki. Haleluya. Msamaha wa dhambi ni matokeo ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, na ni kwake tunahesabiwa haki. Msamaha huo ni Mungu mwenyewe aliyoachilia kwetu. Ni Mungu mwenyewe aliyoachilia kwetu kupitia kwa mwanawe huyo Kristo Yesu, na mwanadamu akanufaika nao. Msamaha huo ni Mungu mwenyewe aliyofanya kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo, na mwanadamu akanufaika nao. Yaani sio Ili ni jukumu la Mungu, sio kwamba tulistahili, bali ni Mungu mwenyewe, ni kazi yake. Sio kwamba kuna kile kilifanyika ama kuna kile mwanadamu alifanya kumchochea Mungu ili amuokoe, bali ni chaguo la Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe aliyechagua. Mungu mwenyewe ndiye aliyechagua na akamtoa mwanawe ili kwamba sisi tunufaike kupitia huyo mwana wake. Haleluya. Hivyo msamaha wa dhambi sio swala la kuomba wala kujutia, bali ni kuamini kile Kristo alichofanya. Msamaha wa dhambi sio swala la kuomba wala kujutia, bali ni kuamini kile Kristo alichofanya. Taangalia kwa maandiko Matendo ya Mitume 13 mstari wa 38
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 38.
na 39.
Sasa basi na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi.
Yes.
39. Na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa.
Haleluya. Sema na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Huyo nani? Kristo Yesu. Ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na huyo ni Kristo Yesu. Mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki. Kama vile tumeona kwamba msamaha unaamini kazi ya Kristo Yesu aliyoifanya. 13, 38 and 39. Yes, Matendo ya Mitume 13, 38 na 39. Iko sawa? So tunaona kuwa msamaha wa dhambi ni matokeo ya kuamini Injili, au unapokea baada ya kuamini Injili ya Yesu Kristo. Haleluya. Msamaha wa dhambi ni matokeo ya kuamini Injili, au unapokea baada ya kuiamini Injili. Pasipo na kuamini Injili, basi hakuna msamaha. Haujaupokea ule msamaha, haujaipokea kazi ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Maana ni Mungu mwenyewe aliyekusudia na kuutoa ule msamaha. Ni kazi yake mwenyewe. Ni kazi yake mwenyewe. So lako la mwanadamu ni kuamini. Unaamini kile Mungu alifanya kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo ili kwamba atuokoe. Kazi ya mwanadamu ni kuamini kile ambacho Mungu alifanya kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo ili tupate ule msamaha ambayo tunajua ni kazi yake timilifu aliyoifanya. Yaani msamaha unakuwa na maarifa kuhusu kile Kristo alifanya kwenye mauti yake. Unapokea ule msamaha kwa kuwa na maarifa au kupokea maarifa kuhusu kile Kristo alichofanya kwenye mauti yake. Na maarifa hayo ni ufufuo wake au kazi timilifu.
Na ndiyo kwa jumla inaitwa Injili. Maarifa yale ni kuhusu ufufuo wake au kazi timilifu aliyoifanya, na ndiyo kwa ujumla inaitwa Injili. Haleluya. Ambayo Hosea alizungumzia na kusema kwamba ya kuwa watu wakikosa hayo maarifa wanapotea au wanaangamia kwa kukosa yale maarifa. Alizungumzia, maybe tunaweza angalia hapo kwa Hosea kidogo, yenye anazungumzia Hosea 4 mstari wa 6.
Hosea 4 mstari wa 6 anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Usiwe kuhani wangu, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Haleluya. Tunaona kwamba maarifa yale watu walikosa ndipo wakaangamizwa ama wakaangamia. Ni maarifa kuhusu kazi ya Mungu, kuhusu kazi ya Mungu kuelekea mwanadamu ambayo Kristo alikuja kuifanya. Kwamba ukikosa maarifa yale ambayo neno lake lililo kweli linalozungumza kuhusu kile ambacho Mungu ametoa kwetu na kile amefanya kwetu, kiyakataa maarifa yale, basi unakuwa katika nafasi ya kuangamia au kuangamizwa. Haleluya. Hivyo ni maarifa kuhusu Kristo na kazi yake aliyoifanya, kazi timilifu. Na tunaona kwamba kwenye Agano la Kale wanyama ndio waliotolewa kama dhabihu kwa ajili ya dhambi. Mnyama ndiye aliyekuwa anakaguliwa kwa ajili ya kutoa dhabihu. Hivyo mnyama akishakaguliwa, naye kuhani anafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zao, ambao tuliona kwamba hao wanyama bado hawakuweza kufuta zile dhambi zao, hawakuweza, bali ilikuwa inafunika dhamiri zao ama kupoesha dhamiri zao. Manake si hata kwa Waibrania inasema kwamba mbuzi ya damu na mafahali haiwezi kamwe kuondoa dhambi. Yes, haiwezi kamwe kuondoa dhambi. Hivyo ni kitu haikuwezekana kabisa. Kwa hiyo walitumia hizo kwa ajili ya kupoesha dhamiri zao. Tunaweza angalia Waebrania 10. Waebrania 10 mstari wa 10 hadi wa 12.
Waebrania 10 kuanzia mstari wa 10 anasema, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Haleluya. Katika mapenzi hayo umepata utakaso. Mapenzi ya Mungu mwenyewe. Ni mapenzi ya Mungu mwenyewe ilisababisha tukapata ule utakaso. Haleluya. Na kutolewa kwa mwili wake, kwa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Yeye hakuhitaji kutoa mara mingi kama vile walivyofanya makuhani wa Agano la Kale, bali yeye alifanya vile kwa mara moja tu. Hivyo hicho ndicho watu wa kale walichokuwa wakitegemea, damu ya mbuzi na mafahali, kwamba lazima kuhani afanye vile ndio at least wajihisi kwamba wako sawa na Mungu. Ili na haikutegemea walichofanya wale watu, bali ilitegemea kile kuhani atafanya. Manake kuhani akienda kule pia kiumane, bado kuna shida. Kuko na shida. Hivyo walitegemea kile kuhani atafanya. Ikienda successful, wanajua basi. Yes. Wanajua sasa wako sawa. Maana ilikuwa baada ya kuhani kurejea ndio sasa wanashangilia. Wanafurahia, wanasema sasa dhambi zimesamehewa. Tuko sawa sasa. Haleluya. Hivyo kama vile walivyoshangilia kwa ajili ya damu ya mbuzi na mafahali ambayo haikuondoa dhambi zao kabisa, nasi leo hii tunashangilia zaidi, au tunafaa kushangilia zaidi. Manake kuhani wetu ni mkuu, ni kuhani aliyefanya kazi kamilifu kabisa, aliyefanya kazi ya mara moja na akatukamilisha milele. Haleluya. Hivyo nasi leo tunaye kuhani, sio kama wa Agano la Kale ama wale wa Agano la Kale. Haleluya. Yes. Wetu ni aliyetoa dhabihu ya mara moja tu, Yesu Kristo, ambayo ni uhai wake ambao umetukamilisha milele. Na tuna ujasiri, tunaweza simama kwa ujasiri na kushangilia kwa sababu tumeona hilo katika neno lake ya kwamba yeye alifufuka. Kwa kufufuka kwake tuna ujasiri wa kusimama na kusema kwamba nasi tunaye kuhani aliyetukamilisha milele. Haleluya. Aliyefuta dhambi zetu kwa mara moja tu, hazipo tena. Haleluya. Hivyo tuna ujasiri katika ufufuo wake ya kwamba dhambi zetu zimeondolewa kabisa, hazipo tena milele. Kristo ametusafisha ya mara moja tu na kutukamilisha. Waibrania 7 mstari 22
Waebrania 7 mstari wa 22
hadi 27.
anasema, basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi.
Haleluya.
Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao kuhani wake usioondoka.
Haleluya. Yes.
Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Haleluya.
Sema, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, asiyetengwa na wakosaji,
Yes. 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 Yes.
aliyekuwa juu Kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wale makuhani wakuu wengine kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu.
Yes. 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 Yes.
Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake.
Yes. Haleluya. Tumeona sababu ya kushangilia. Sisi tunaweza shangilia zaidi kuliko wale watu wa kale. Haleluya. Furaha yetu ni kuu kabisa kuliko yale ya wale watu wa kale. Nasema basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae. Manake ilikuwa kama kupokezana. Huyu akikuja akimaliza zamu yake anaondoka, anaachia mwingine, anaendelea. So ni kitu alifanya ya kuendelea, lakini haikuleta suluhisho. Lakini Kristo yeye tu peke yake alifanya kazi ambao ni kamilifu milele. Haleluya. Nasema bali yeye kwa kuwa akaa milele, bali yeye kwa kuwa akaa milele ana ukuhani wake usiondoka. Yeye nani? Yeye Kristo. Kwa kuwa akaa milele ana ukuhani wake usiondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa. Bali kwa kuwa akaa milele ana ukuhani wake usiondoka. Naye kwa sababu hii, kwa sababu gani? Anao ukuhani usiondoka. Akaa milele. Kwa sababu hii, kwa sababu akaa milele na ana ukuhani usiondoka, aweza kuwaokoa kabisa wao wamchiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Ambapo kuombea pale ni kazi yake, dhabihu yake ndani yetu, dhabihu yake tuliyoamini ndiyo inayotuwakilisha siku zote. Ndio lile neno atuombee. Kazi yake ambayo tumepokea ndani yetu ni maombezi yake ndani yetu siku zote. Haleluya. Nasema maana ilitupasa sisi tuwe kuhani, Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu. Haleluya. Asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye ana haja kila siku. Unasikia? Ambaye ana haja kila siku, mfano wale makuhani wengine. Haleluya. Waliofanya vile kila siku, walifanya kazi ya kutoa dhabihu, lakini yote haikuleta suluhisho kwao. Haleluya. Kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Yaani ilikuwa kuhani mpaka na yeye pia yake iko. Atoe yake kwanza, ndio ikikaa sawa ndio arudi sasa, atoe nyingine na yao wengine ya kuwakilisha wengine. Na bado tu hiyo yote haikuleta suluhisho kwa maisha yao. Yes.
Ndio inafanyika leo makanisani.
Yeah.
Pastor anajitakasa kwanza ndio aongoze wengine wajitakase.
Akitoka anakuwa ametubu kwanza.
Anatubu kwanza ndio dhamira yake aishuhudie kwamba sasa anaweza akaongoza wengine kwa kutubu. Maana sasa unajua kama hajatubu, akiongoza wengine watubu naye hajatubu, dhamira itakuwa inamshtaki kwamba sasa wewe sikumbuke hii, sikumbuke hiyo, kwa nini hujatubu hii?
Inamhukumu. Watu wanahitaji kukombolewa. Haleluya. Watu wanafaa waondoke katika giza. Haleluya. Tunaamini kwamba neno la Mungu litapenya. Neno la kweli litapenya. Na giza litaondoka kabisa kwenye mioyo ya wanadamu. Haleluya.
Hao watu hata walikuwa, hao wakale hata walikuwa na hekima hata kuliko mingi wa saa hii.
Sana.
Ukiangalia Tumesema pale tulisoma hiyo 10 10 kuanzia 10. Nasema mwaka mzima. Wao walikuwa wanaamini hawana dhambi mwaka mzima.
Eh. Dhambi. Ah.
Sasa mpaka mwaka ingine.
Eh.
Lakini sasa shida leo kila siku kila saa dhambi.
Kila siku.
Hata afadhali wao kuliko wa siku hizi. Iko shida.
Unajua wala Agano la Kale kuna wakati walikuwa wanatoa almost kila siku, lakini Musa aliwapa utaratibu. Kaambia sasa, hii mambo kila siku mtakufa wote.
Kwa mwaka.
Kwa sababu sasa kila siku kuhani aenda hapa akufie huko, mwingine akufie huko, no.
Afadhali
Wachukue mwaka mzima angalau.
Yeah.
Lakini tunaona wa leo ni every day. Makosa hiyo.
hata wapewi hata mwezi. Sasa wapewi hata watu hata mwezi.
Hata ni Alafu uko kanisani mmetubishwa, mumekiri dhambi zote. Kitambo toka hapa, aidha waje tuseme mnaenda kutembelea mshirika mmoja baada ya church. Unajua mkifika kwa hiyo mshirika tena, mnatubu tena mkiwa hapo. Ukirudi kwa nyumba kitambo ulale, ukienda kulala tena unafaa utubu tena. Unaona?
Kuna shida.
Pale tumeongea mabaya. Na nyinyi tu wawili mlikuwa mnaongea. Ati mnamaliza kwa kusema na yale ambayo tumesema mabaya tusiyajua na tunayajua tusamehe.
Kuna shida.
Kama ile tunaona na macho.
Lakini siku za mbele Mungu anatuwezesha kabisa. Mungu yuko pamoja nasi na kwamba tutalihubiri neno la kweli.
Yes.
Litapenya, watu watalisikiza, watalikumbatia kabisa na watu watafunguliwa. Haleluya. Yes, watu lazima watu, yani ule mwenye atabaki tu labda yule tu mwenye atakataa tu, afanye tu moyo wake kuwa mgumu.
Yes.
Lakini tunaamini kwamba Mungu anatuwezesha siku zilizo mbele tutahubiri Injili.
Yes.
Haleluya. Na Injili itapenya, itakumbatiwa. Itakumbatiwa kabisa na watu watakombolewa. Watu watatolewa kwa hizo vituko, eh? Vituko. Hata niliona mtu amepost kitu kama hiyo akisema yani mapasta wa saa hii shwari. Hata makuhani walitoa basi mara moja kwa mwaka. Lakini nyinyi
Daily.
na wao ndio wanajiita wanasema kwamba wana neema. Wanaamini Kristo. Lakini ona venye wamemdunisha Kristo leo. Kwamba dhabihu yake itoshi, yani hata afadhali ya mbuzi basi ilisimamia mwaka, lakini ya Kristo hai.
Wanamtunisha Kristo.
Ni masaa, hata masaa.
Na wa kitambo hawakuanga na nini special. Na wa saa hii wako na kuna dhambi zingine ziko na dhabihu special ndio usamehewe.
Wame classify.
Ziko in groups.
Za kutolea sadaka na dhabihu.
Nakwambia nyingine lazima ufunge 21 days ndio Mungu akusikie. Na si peke yako, umshirikishe mchungaji wako.
Mungu atusaidie.
Imewekewa chart.
Hivyo wokovu wa mwamini ni wa milele kwa sababu ameokolewa na Mwokozi wa milele.
Glory.
Wokovu wa mwamini ni wa milele kwa sababu ameokolewa na Mwokozi wa milele. Haleluya.
Hallelujah.
Huduma ya Kristo ya ukuhani ilianza katika ufufuo wake. Huduma ya Kristo ya ukuhani ilianzia kwenye ufufuo wake. Hivyo Kristo ni kuhani kwa ajili ya kanisa. Kristo ni kuhani kwa ajili ya kanisa. Ukuhani wake ni kwa ajili yao walio dhaifu kwa habari ya dhambi, wala sio walio kamili. Kristo ni kuhani kwa ajili ya kanisa. Kuhani wake ni kwa ajili yao walio dhaifu kwa ajili ya dhambi, wala sio walio kamili. Haleluya.
Yes.
Maana Kristo ana ukuhani usioondoka, hivyo aweza kamilisha wokovu wetu hata milele. Haleluya. Hatuna hofu, hatuna mashaka, hatuna wasiwasi. Tunaye Mwokozi wa milele. Tumemwamini yeye aliyefanya kazi kwa mara moja tu ya kutukamilisha milele. Haleluya. Na tunaamini Kristo ni Mwokozi wetu wa milele, sio wa siku moja. Sio wa siku moja. Ni Mwokozi wetu wa milele. Haleluya. Hivyo msamaha katika Agano Jipya ni halisi. Uko tayari.
Uko tayari. Msamaha katika Agano Jipya ni halisi. Uko tayari. Hivyo anayeamini katika dhabihu ya Kristo anaupokea ule msamaha wa dhambi. Haleluya. Anaamini katika dhabihu ya Kristo anapokea ule msamaha wa dhambi. Hiyo ndio njia pekee yake ya kupokea msamaha wa Mungu. Sio yani njia pekee yake ya kupokea msamaha wa Mungu, maana Mungu aliutoa ule msamaha kwetu kupitia kwa mwanao Yesu Kristo aliyemtuma duniani. Akaja akawa dhabihu iliyo kamili kwa ajili yetu, kwa kuhani anayetukamilisha milele. Hivyo njia pekee yake ya kupokea ule msamaha ni kumwamini Kristo. Kumwamini Kristo, sio kutumainia vitu zingine au vingine vyovyote vile, bali njia pekee yake ya kupokea msamaha wa Mungu ni kuamini kazi ya Kristo Yesu. Sio sijui njia saba za kupokea, sijui njia saba za kupokea msamaha au sijui venye wanaziweka. Nasikia kama unataka kusamehewa, sijui kama ni hii dhambi, sisi tumeambiwa ziko na viwango ama vitengo. Kama ni hii yako unahitaji kufanya hivi, kama ni hii unahitaji kufanya hivi. Lakini nasema msaada peke yake wa mwanadamu ili kupata msamaha kamili ni kuamini kazi ya Yesu Kristo.
Na kuna zingine wanakuja wana conclude wanasema neema inatosha.
Sana sana ni sawa. Sawa ndio neema inatosha.
Zile za wachungaji.
Sio za waumini wengine.
Zao neema inatosha.
Eh.
Tukifika huku kwingine, okay. Hivyo anayeamini katika kazi ya Kristo Yesu apotei tena, apotei milele, maana amepokea uhai wa Mungu ndani yake, amepokea uzima wa Mungu ndani yake, kama vile John 3:16 inavyotuambia kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Uzima ule ni uhai wa Mungu ndani yako, ni uhai wa Mungu ndani ya mtu. Maanake ukimwamini Kristo umepokea uhai wa Mungu ndani yako, haupotei tena. Uko na Mungu milele. Mungu amekaa na wewe milele.
Hallelujah.
Hauponyoki tena, hauponyoki tena katika mikono yake. Uko naye milele, haupotei kabisa.
Glory.
Maanake ukiona ikisema hapotei kamwe, yani kila mwaminie hatapotea kamwe. Ina maana kuna wakisho fulani pale ambao sio wa kutupilia tu ama wa kuchukulia kirahisi. Kama ni hapotei kamwe, hapotei kamwe. Nani? Aliyemwamini Kristo Yesu. Maana una uhai wa Mungu ndani yako.
Na kama ni milele ni milele.
Yes, na kama ni milele ni milele. Si ati
Hakuna lakini.
lakini imefungiwa nje. Haleluya. Hivyo unakuwa una uhai wa Mungu ndani yako usiokoma, uhai usio na mwisho. Haleluya. Hivyo msamaha wa dhambi ni ukombozi wetu. Msamaha wa dhambi ni ukombozi wetu. Maana dhambi ilimweka mwanadamu katika utumwa, lakini Kristo ametukomboa kwa dhabihu yake. Haleluya. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:9 hadi 10.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 9. Nasema katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu alimtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Haleluya. Nasema katika ili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu. Kwa hiyo pendo la Mungu lilionekanaje kwetu?
Mungu alimtuma mwanawe.
Yes, kwa kumtuma mwanawe ulimwenguni. Mungu kwa kumtuma mwanawe ulimwenguni ndipo pendo lake limeonekana kwetu. Haleluya. Au limedhihirishwa kwetu ili tupate uzima kwa yeye. Kwa hiyo uzima upo kwa mwingine. Uzima uko kwa Kristo na Kristo peke yake. Haleluya. Hili ndilo pendo, hili ndilo pendo. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Haleluya.
Yes.
Kwa hiyo unaona ni kazi ya Mungu mwenyewe. Ni kazi ya Mungu mwenyewe. Yeye ndiye aliyechagua. Yeye ndiye aliyefanya ule uamuzi wa kutupenda sisi. Yeye ndiye aliyechagua kutupenda, ndiye akamtoa mwanawe pekee ili kwamba atutoe katika utumwa wa dhambi. Haleluya. Hivyo kujigamba kwa mwanadamu kumefungiwa nje. Haujigambi kwa lolote. Manake ni kazi ya Mungu kwetu. Sio wewe, yani sio kazi yako kuelekea kwake au wewe kufanya ili aone na yeye afanye. Yeye ndiye aliyechagua kutupenda akatuokoa. Haleluya. Kazi yetu ni kupokea. Kazi ya mwanadamu ni kupokea. Kupokea msamaha ambao Mungu aliutoa. Si kusema ati unafaa na wewe ufanye. Mungu alifanya, lakini na mimi pia nahitaji nifanye.
Sio nipe nikupe.
Ati na mimi pia nahitaji, hata kama Mungu alifanya, lakini unajua hata sisi tunafaa tufanye hivi ndio. Mungu sio wa namna ile.
Yes.
Hata akiutoa ule msamaha, hakuna chenye ulikuwa umefanya. Yeye mwenyewe alikusudia, yeye mwenyewe alichagua, yeye mwenyewe aliona ni vema kabisa. Haleluya. Ni upendo wake aliutoa kuelekea sisi, nasi tunapokea. Haleluya.
Ni zawadi.
Yes, ni zawadi kutoka kwake.
Na zawadi hufanyii kazi.
Yes, unapokea tu. Haleluya.
Haupokei kwa sababu unastahili.
Yes.
Yeah.
Yeah. Hivyo tulipokea, tunapokea. Tunapokea. Na ukipokea sio kuweka lakini haipo. Haleluya. Hivyo tumemiliki tayari msamaha wa dhambi, au mwamini amemiliki tayari msamaha wa dhambi na wala sio kitu cha baadaye. Haleluya. Mwamini amemiliki tayari msamaha wa dhambi wala sio kitu cha baadaye. Akiamini tu hivi anaumiliki msamaha wa Mungu. Waefeso 1:7. Waefeso 1 mstari wa 7.
Waefeso 1 mstari wa 7. Anasema hivi, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Haleluya.
Yeah.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Kwa hiyo ni kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uhai wake ndiposa tuna ukombozi. Haleluya. Sio kwa kujitahidi na kuacha kuacha kuacha. Ai. Ati unawacha ndio upokee, unawacha ndio ukue. Ai. Unapokea.
Hatumpendezi Mungu kwa matendo.
Yeah. Yes.
Tunampendeza Mungu kwa kuamini na kupokea kile ambacho
Yes. Hivyo ukisema unampendeza Mungu kwa matendo, utakuwa unafungia kazi yake nje. Utakuwa unaipinga kazi ya Mungu, utakuwa unaikataa kazi ya Mungu. Haleluya. Nasema katika yeye huyo kwa damu yake tuna ukombozi wetu, masamaha ya dhambi. Haleluya. Sawa sawa na wingi wa neema yake. Hivyo tumepokea masamaha ya dhambi kutoka kwake, kwa mkombozi wetu, kwa mkombozi wetu aliyetukomboa sawa sawa na wingi wa neema yake.
Sawasawa na wingi wa neema yake. Ili ni neno kubwa. Sawasawa na wingi wa neema yake.
Alafu wengine wanasema ujue siku hizi neema imebaki tu kidogo, kaneema ni kachache. Neema anasema ni wingi. Hakuna mahali Biblia imewahi zungumzia neema kidogo. Neema ni kwa wingi.
Inaisha.
Yaani hiyo ni inafaa ikae hivyo. Mambo ya kusema hizi ni nyakati za mwisho sasa neema imekuwa kidogo imepunguka, hapana.
Yes. Imebaki kadogo. Unashinda. Ai. Wewe mlishirikiana kama Mungu mwenyewe mwenye alifanya hii kazi anasema kwamba ameitoa hiyo, ametoa kwetu sawasawa na wingi wa neema yake.
Ya, ni wingi.
Lakini wewe sasa mwenye hata kushiriki pamoja na hiyo kazi, leo hii unataka kuja utuambie imebaki kidogo.
Hawajui nini matumizi ya lugha, hawajui wingi ni nini.
Yes.
Kama mtu akijua wingi anaweza kuwa anaweza sema inapungua. Hiyo wingi
Wingi. Wingi ni wingi. Wingi unabaki kuwa wingi. Haleluya.
Yes.
Wingi unabaki kuwa wingi. Haleluya.
Hakuna mambo ya lakini hapo.
Yes.
Hata Biblia iko wazi inasema dhambi ilipo siti, neema ikafanya nini?
ilikuwa mingi.
Neema ilizidi zaidi.
Yeah.
So hakuna siku zote dhambi imewahi zidi neema. Dhambi ikizidi, neema inabaki kuwa kichwa. Haijawahi punguka. So vile mtu anafika mahali anasema dhambi inaanza kuliko neema, anahubiri nini sasa?
Nakwambia round hii. Hey.
Yaani ni kama ile nimeona jana Kipchoge, ile mbio ya jana ilikuwa masaa ya saa 4 hii. Walikuwa wanakimbia sio 50 what ni ile
42 kilomita.
Unaona yule ndugu alikuwa mbele, wanaandika wale wanamfuata wanakuandikia seconds zenye amewashinda nazo. Sasa jamaa akiongeza, walikuwa wanaonyesha kwamba yaani akiongeza mbio hizo seconds zinaongezeka, akireduce na reduce.
Yes.
Sasa inamaanisha huyu jamaa wakati wanakuja na anaongeza, wakikuja anakuwa kichwa tu. Sasa neema ni hivyo. Kama ni mbio, dhambi ikijaribu kukimbisha neema, neema inabaki kwenda zaidi ya dhambi na inakuwa imeshinda siku zote.
Yes. Yes.
Yes.
Hey, lakini leo hii ni kama dhambi imeshinda neema nguvu. Hey. Naambiwa tu ukicheza tu hivi, Ukicheza tu hivi unapoteza. Neema inaondoka. Mungu mwenyewe amesema ametupa, yani ametupa sawa sawa na wingi wa neema yake.
Hata kuharibu sana wanasema dhambi ati dhambi yenye inakupeleka jehanamu. Anasema kadhambi tu kadogo hivi, kadogo hivi. Kakufanya usiingie ri. Kale kadogo na neema ni nyingi, inamaanisha neema inakafakia kale.
Inashinda neema.
Lakini pia inamaanisha hata wao wenyewe hawaendi.
True.
Juu wanasema kadogo. Na ukimuuliza na wewe, wewe ni msafi, anasema hata mimi pia sijui.
Yeah.
Ukimuuliza anakuambia neema inatosha.
Niko safari.
Hapo neema inatosha.
Haijitahidi. So inamaanisha hata wao wenyewe hawaendi.
Hao wanasema bado tuko kwa safari, kila mtu lazima ajiangalie vizuri.
Anasema Mungu anajua hayo.
Na akikufa Sayuni.
Akifika hapa anasemanga Mungu anajua.
Ukisoma usome John chapter 1 verse 14.
Mm.
John chapter 1 verse 14. Hao ni wale wenye walimuona Yesu moja kwa moja hivi ana kwa ana.
Mm.
Wanasema hivi, naye neno alifanyika mwili
Yes.
Mm.
akakaa kwetu, anasema nasi tukauona utukufu wake,
Yes. Yes.
Mm.
utukufu kama wa mwana pekee
Mm.
Yes.
atokaye kwa Baba.
Yes.
Ehe.
Anasema amejaa neema na kweli.
Hallelujah. Yes.
So yani sio kwamba itaipungua.
Ah ah.
Wale wenye walimuona waliona amejaa neema na kweli.
Yes. Hallelujah.
Na sio Kristo.
Ai.
Na akafufuka hivyo hivyo. Na akaketi hivyo hivyo.
Yes. Hivyo hivyo.
Yes.
Na
Amejaa neema na kweli
Mpaka leo hii ako hivyo hivyo.
mpaka leo hii. Lakini mwanadamu wa leo hii, ai, sijui ameangalia akaona na macho gani, eh? Kama wale waliomuona waliona amejaa, lakini wa leo hii, ai.
Mm.
Yeah.
hapo ndio nashindwa wasoma. Ndio maana anasema sawa sawa na wingi wa neema yake.
Yes.
Hakuna mahali.
Amesema sawasawa na kutubu kwako ama kukaa vizuri kwako.
Gombano.
Hakuna mahali amesema sawasawa na kutofanya ABCD. Amesema ni sawasawa na wingi wa neema yake.
Yes.
So meaning si sawasawa na kile unafanya, ni sawasawa na kile yeye mwenyewe amefanya.
Yes.
I think hiyo ndio kitu maybe hawajui chenye wanatuambia.
Kizungu imetumia riches of his grace. Yaani Mungu ni tajiri wa neema.
Hallelujah.
Hakuna siku Mungu atakuwa maskini wa neema.
Yes.
Yeye ni tajiri wa neema. So ni sawasawa na utajiri wa Mungu wa neema yake ndio tumesamehewa.
Yeah.
Hallelujah. Hey. Sawa sawa na wingi wa neema yake. Haipunguki. Na hakuna chochote unaweza fanya ukaipunguza neema ya Mungu.
True.
Hakuna chochote unazoweza kufanya upunguze ile neema ya Mungu.
Huwezi ongeza wala kupunguza.
Huwezi ongeza wala kupunguza. Neema yake iko imejaa. Ile lako mwanadamu ni kuipokea.
Ati unajaribu kusema ati acha tufanye hivi ndio tumpendeze Mungu. Ni kama unataka kuongeza neema.
Anataka kuzidisha neema. Anataka kufanyia Mungu kazi yake enye alifanya na akamaliza na akaketi. Leo hiyo anataka kumuongezea, namwambia hapana, ni kama ulibakisha. Yes. Nataka kumuinua penye amekaa. Mungu ni mwema. Haleluya. Hivyo tumeona kwamba wokovu ni kazi ya Mungu mwenyewe. Wokovu ni kazi ya Mungu mwenyewe kutuelekea sisi. Mungu aliutangaza msamaha wake alipomfufua Kristo katika mauti. Haleluya. Wokovu ni kazi ya Mungu mwenyewe. Mungu aliutangaza msamaha alipomfufua Kristo toka katika mauti. Haleluya.
Glory to God.
Msamaha wa dhambi tumeona kwamba ni upendo wa Mungu kwetu. Aliumimina upendo wake kwetu kupitia mauti ya mwanawe huyo na kazi yake timilifu aliyoifanya. Akatukomboa sisi. Haleluya. Maana kazi ya Kristo ukombozi ni kuingilia kati. Aliingilia kati. Aliingilia kati adhabu ambayo tuliyostahili, akaiondoa, akatuokoa na hatari ya dhambi. Haleluya. Kazi ya Kristo ya ukombozi ni kuingilia kati, au aliingilia kati adhabu tuliyostahili, akaiondoa, akatuokoa na hatari ya dhambi. Haleluya. Tuangalie kidogo waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:2.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:2.
Yes.
Anasema naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Yes. Yes. Yes.
Niendelee.
Yeah, hivyo tu. Nasema naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Naye huyo ni Kristo. Naye ndiye kipatanisho. Nani huyo? Kristo. Ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu,